Tanzania, kwa majina naitwa Priska Ndeketela, kutana na mimi katika kipindi cha Nje ya Box, na leo niko na mgeni wangu atajitambulisha. Karibu
Asante. Mi kwa majina naitwa Elia Obwago.
Elia Obwago. Ukiangalia hii unaona nini?
Hapa naona kama box fulani hivi.
Box fulani.
Yeah.
Boxi. Ukiniambia boxi, naamini kwamba kuna vitu ndani yake vimefungwa, si ndio?
Bila shaka inawezekana kwa sababu hatujafungua.
Kwa mfano umefungiwa sasa ndani ya box.
Ndio. Mimi kama mtu nikifungiwa ndani ya box sio salama sana.
Sio salama.
Yeah, mtu inabidi awe nje ya box.
Awe nje ya box.
Ndio.
Anatokaje ndani ya box?
Kuna njia nyingi za kutoka ndani ya box. Kitu cha kwanza nadhani jambo la msingi ni mtu mwenyewe kuamua kutoka ndani ya box ili awe nje ya box.
Okay.
Mbinu za kutoka nje ya box, nadhani kipindi hiki cha nje ya box kitatuletea mbinu nyingi ambazo mtu akiwa ndani ya box anaweza akatoka akakaa nje ya box.
Okay.
Ndio.
Mr. Elia, wewe unaonekana ni mtaalamu sana wa masuala ya fedha, masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii.
Yeah.
Lakini leo kwenye Nje ya Box, unatamani Mtanzania ajue nini? Anataka kutoka ndani ya box ambayo amefungiwa. Wewe unamwambia nini?
Yeah, nje ya box kimsingi, mtu anaweza akawa ndani ya box kwa namna moja au nyingine katika mambo mbalimbali, aidha ya kijamii, ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapozungumzia nje ya box, tutakuwa tunasaidiana kuelewa namna ya kutoka nje ya box na kukua katika ulimwengu na kutazama ulimwengu kwa namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua na kusonga mbele zaidi katika mambo mbalimbali, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo ndio dhana halisi ya nje ya box. Kwa hiyo msikilizaji aendelee kufuatilia kipindi cha Nje ya Box.
Basi niwakaribishe Watanzania wote katika kipindi chetu cha Nje ya Box. Utakuwa nami Priska pamoja na Mr. Elia, lakini kila siku Jumatatu hapa hapa BW. Karibuni sana.
BWTV, BWTV.